Inakuwaje?
Fresh.
Vipi, unaonaje mchezo wa siku ya leo?
Mchezo ni mzuri, sema ndio hivyo, tumepoteza kutokana na kuzidiwa mbinu na kimchezo.
Okay, na tumeweza kuona magoli yamefungwa na wachezaji tofauti tofauti katika wapinzani wenu, lakini mmeweza kufungwa goli 11. It means that kila mchezaji ameweza kuondoka na goli lake katika timu yenu. Vipi, unalizungumziaje hili?
Ni makosa tu ya kimchezo. Tunamuomba kocha wetu atuelekeze vizuri katika mbinu tuweze kushiriki na kuperform vizuri mechi ijayo.
Okay, unawaambiaje mashabiki ambao wameweza kuona mchezo wenu kwa siku ya leo?
Wasife moyo kutushabikia, tunaendelea kufanya vizuri, mechi ijayo tutaperform vizuri. Asante.
Asante sana, nakushukuru. Huyu ni captain wa Kwambaula, yeye amezungumza yake na tumeona. Basi tuweze kuzungumza. Aisee, mambo vipi?
Shwari kabisa na kwema.
Kwema. Huyu ni captain kutoka Kwalagulu FC, yeye naye ana ya kwake ya kuzungumza. Hem, tumsikilize. Bwana, vipi kuhusu mchezo wa siku ya leo?
Na mchezo wa leo umeisha vizuri kwa ushindi mkubwa ambao hatujautegemea.
Sawa sawa. Na je, ni vitu gani ambavyo nyinyi kama nyinyi binafsi mmeweza kujifunza au mmeweza kuviona katika mchezo wa siku ya leo?
Si hatuna la kujifunza zaidi ya kushindana. Sisi tupo kwa ajili ya kushindana.
Sawa. Na mnawaambiaje mashabiki ambao wamewatazama kupitia Chisco TV na watakwenda kuangalia hata mchezo ujao?
Mashabiki naomba waje kwa wingi. Watajaa, najua mechi ijayo. Kwa kazi iliyofanyika leo, nadhani mechi ijayo itakuwa zaidi ya hii.
Unawapa neno gani wapinzani wako?
Wapinzani wajipange.
Sawa. Nakushukuru sana. Asante sana.
Poa poa.
Na hii ni Chisco TV. E bwana, asante sana kwa kunitazama. Mimi ni Amo Elkana au unaweza kuniita Amon Zedon katika kipindi chako cha Chisco TV, hiyo ni YouTube. Hapa sasa nipo na kocha. Huyu ni kocha nilitoka kuzungumza na makapteni. Sasa huyu ni kocha wa Kwambaula FC. Yeye naye ana machache au ana mengi ya kuzungumza kwa ajili ya nyinyi mashabiki na watu mnaomtizama kupitia Chisco TV. E bwana, mambo vipi?
Bwana safi, habari ya safi kabisa.
Kwema kabisa. Unaizungumziaje mechi ya siku ya leo?
Mechi ilikuwa nzuri, lakini kama unavyojua mpira ni mchezo wa makosa.
Sawa.
Ukifanya kosa basi utaadhibiwa kutokana na kosa utakalolifanya.
Sawa sawa.
Vijana wamefanya kazi, nadhani kila mtu ameona, kila mtu anacheza katika uwezo wake na anaweza kucheza kitimu, lakini tumezidiwa, tumefanya mapungufu, tumefanya makosa, makosa tuliyofanya basi wameweza kutuadhibu kulingana na makosa aliyoyafanya.
Sawa sawa. Na wewe kama kocha unauzungumziaje mchezo huu, lakini pia je, umejifunza nini na utaenda kufanya nini kwa mechi ijayo?
Mpira ni mchezo wa mbinu. Mchezo ni mpira wa mbinu. Utakapofanya mbinu, ukimzidi mpinzani wako kwa mbinu, basi akifanya kosa utamwadhibu, na wewe ukifanya kosa utaadhibiwa. Hakuna chingine zaidi ya hicho. Mengi yalobaki ni mbwembwe tu.
Basi nashukuru sana. Pia bila kusahau nipo na kocha wa upande wa pili, huyu ni Kwalagulu FC, naye ana machache ya kuzungumza, tunaweza tukamsikiza. Bwana, mambo vipi?
Halo, fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unazungumziaje mchezo wa siku ya leo?
Kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri, wapinzani walikuwa wazuri, sema tu tumewazidi baadhi ya mbinu chache uwanjani ndio tukapata matokeo.
Inaonyesha mmepiga mpira mzuri sana na mmeweza kutoka na ushindi wa bao 11 ambao mmehesabu kila mchezaji wako aweze kuondoka na bao lake, si ndio? Bwana, umefanya vizuri sana, lakini je, unawaambiaje watu wanaokutazama kupitia Chisco TV na mashabiki ambao wanatazama Kwalagulu FC?
Watu nawaambia kwamba Nyambuge, kombe la Nyambuge hili ni kombe zuri, watu waje kwa wingi waangalie Kwalagulu wanafanya nini, maana tupo kwa ajili ya kutoa dozi. Kwa hiyo wapinzani wajipange, hii ndio Kwalagulu.
Je, mna imani kwamba hili kombe litakuwa la kwenu?
Imani ipo kubwa sana, wachezaji wapo kwenye hali ya juu sana, kila kitu kipo sawa, naamini tutafanya vizuri.
Bwana, asante sana. Huyu ni kocha wa Kwalagulu FC, yeye amezungumza yake. Asante sana na nikutakie safari njema na maombi katika mechi ijayo. Shukran. Asante sana. Mimi ni Amo Elkana.